Na ndiyo maana mtu akikwambia tenga siasa na dini, anakudanganya, zinakorogwa pamoja hivi. Anakudanganya, ni mwongo, zinakorogwa pamoja. Na ndio maana umeona jana kiongozi wetu wa kidini ambaye ni mkuu wa taifa la Iran, Ayatollah Khamenei, amepigwa na kombora la Marekani. Ni kiongozi wa dini wa Mashia, kiongozi wa dini, lakini pia ni mkuu wa taifa. Lakini ndio kiongozi wa Mashia duniani, ni mkuu wao, lakini pia ni mkuu wa taifa la Iran. Alafu mtu anakuambia usichanganye na siasa, anakudanganya. Angalia nchi inaitwa Roma. Rais wa Roma anaitwa Papa, ndio rais wa nchi inaitwa Roma, inaitwa Vatican. Ni rais ambaye pia ndiyo mkuu wa kanisa letu Katoliki duniani. Ni rais pia, lakini mkuu wa kanisa Katoliki duniani, kanisa letu pendwa, lakini rais anaendesha kanisa, anaendesha na nchi inaitwa Vatican. Alafu mtu anakwambia anataka kunyonyonyoa, anakwambia bwana, unajua anachanganya siasa na dini. Mwambie tunakoroga pamoja, sio kuchanganya tu, koroga kwa pamoja. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Mimi nakuombea kwa jina la Yesu uwe mzima, lakini uzima unaweza kupatikana kwa madaktari hospitalini. Ina maana dawa lazima ziwepo. Sasa mimi nikikuombea alafu dawa hazipo, mimi nitakuwa nimeangukia pua. Dawa si hazipo, lazima kuwe na combination ya anayeomba na anayetoa dawa. Mimi nikiomba kwamba jamani, wale walioonewa magerezani, waliosingiziwa kesi watoke, mpaka iwepo mamlaka yenye kusema umeachiwa gerezani, mamlaka ya kiserikali. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo these are combined together. Spiritual justice and physical justice are combined together. Yale ile haki inayotoka kwa Mungu na ile haki ya kimwili vimeungana pamoja, na tunakaribia.